KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, kodi ni ile ile bwana, hawatupendi lakini wanatumiss. Wasipotuona lazima watutafute wajue tuko wapi, lakini hawatupendi. It's your favorite big brother, anaitwa Raston 4G. Niko na Sele, lakini nyuma yangu hapa mbele ya kamera yako, mbele ya skrini yako niko na mwamba hapa kama anavyoonekana, sio mwingine Afande Piano himself. Hey, mtandaoni kule wanamuitaga Mr. Samsung. Mambo vipi?
Safi kiongozi, kwema.
Hey, kwema. Hivi jina la Mr. Samsung kule mjini TikTok wewe ulipokeaje bwana?
Kwanza mimi nilipokea kwa ukubwa kufuatana na nilivyokuwa nimeliandaa.
Okay.
Jina la Mr. Samsung nimeliandaa kama kwa upinzani fulani na sema kwamba kutaka kujimilikisha kitu fulani hivi.
Okay.
Ndio maana nilipokea nikasema kwamba kumbe kimekubali kitu ambacho nilikuwa nakiplani.
Kwa hiyo baada ya kuitwa Mr. Samsung huwezi kukubali kutumia iPhone?
So sababu ila kuna namna fulani ya vipengele yawezekana ikawa hivyo.
Okay. Yes. Afande Piano kwenye maisha ya umaarufu, maisha ya ustaa, unaishije kwanza mtaani, tukiwa tunazingatia kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao wanafahamika sana? Hayo maisha, zile pressure zile unazibeba vipi huko kwa washikaji?
Mi maisha yangu ya uhalisia mtaani kwangu mimi ikiwepo mi naishi tu na wana vizuri, yani tofauti kabisa na kujibrand.
Yeah.
Yani mimi najibrand nikikutana na wasanii wenzangu, kila mtu anajiweka na nafasi yake na mimi najiweka nafasi yangu.
Au sio?
Ila nikiwa tu mtaani kula shega shega, kila mtu mwana yani.
Okay. Ulionekana by the way kwenye video ya Flower Amos ukidance na haukuwa ule mtu sana wa eh? Kama ulipunguza spidi fulani hivi. Hii ilikupa tabu kiasi gani mpaka ukashuka kuendana na ile motion ya gospel?
Ile mi haijanipa tabu kwanza.
Yeah.
By the way mi nafanyaga kazi yani tofauti kwanza na kupoa kama yani tofauti na ile.
Yeah.
Mi kuna zingine nazifanya ambazo zipo kwenye yani kwenye slow sana speed. Lakini ile nimeifanya yani nimeifanya ki automatic fulani ambao yani mtu mwingine akiona natamani nifanye naye yani vile vile.
Hivi ulivyopokea ofa kutoka kwa Flower Amos ukajua kabisa huyo anaimba gospel, ulijisikiaje kwanza kuhusika kwenye ngoma za gospel?
Cha kwanza kwamba ni jambo ambalo kwanza nilipokea kwa ukubwa, maana wengi sana walikuwa waamini kwamba mimi naweza nikafanya gospel.
Okay.
Kupitia ile gospel kuna gospel nyingi sasa hivi kama unaziona ziposti sana zinakuja nyingi kupitia ile gospel yake.
Yeah. Kwa simu zinaita sasa hivi.
Zinaita sana sasa hivi yani mpaka najikuta sasa hivi ni gospel tu nitakuwa nafanya kipindi hichi hapa ndo deal ambazo sasa hivi zipo.
Yeah. Ili ufanye challenge ya ngoma yoyote unalipwa kiasi gani?
Mi kufanya challenge kabisa sema kwamba hiyo ni siri, lakini unajua siri ya mtu sio kuweka public maongezi.
Ne. Yes.
Lakini kwa mkataba wetu mimi kufanya challenge moja kabisa najua kwamba hii ni challenge moja imeenda kwa Afande Piano na Afande Piano ameiposti. Nachukua 150 challenge moja.
Maana nimeona asubuhi sana umeweka status ya Shebe the Don. Hii ni vibe tu ilikuja au pia kulikuwa na makubaliano hapo?
Ile pale mi sijasema kwamba kuna makubaliano, maana ile ni mzuka tu uliokuja nikiwepo location.
Ni kangoma fulani tu kalienda hivi na.
Yani ni mzuka fulani kuja nikiwepo location.
Okay.
Sasa nikaona mdogo wangu ule alikuwa na complain, nikasema mdogo wangu subiri kwanza. So hata kipindi nilifanya ile hata nilikuwa sijavaa hata na viatu sijui ni labda yupo kwenye serious nini. Nikasema unajua sisi tunapokuwepo sehemu kusema location nataka sana kucheka na wana ile vituko tuko.
Yeah.
Nikasema nifanye vile mradi tu watu wa enjoy kwamba hapo kwenye location ya Afande Piano umevunja mbavu kidogo.
Hivi baada ya kuwa Afande Piano tunayemjua sasa hivi na sehemu unayoishi vinaendana au unaona kabisa vinaanza kukataana hivi kwamba hapa ninapoishi kama hapa ni fanani hivi?
Mimi nahisi vinaendana vizuri tu. Yaani mimi maisha yangu hata nikiwa naishi wapi vinaendana na mimi.
Kuna show moja hivi Afande Piano alikuwa, sijui ilikuwa ya uzazi ile, walikuwa wamevaa black. Mwamba mmoja akacomment TikTok, alafu jamaa wa black anajikuta Mondi hapo. Wewe ulionaje? Wewe ulipokeaje kwanza?
Hapo basi kwamba yule jamaa ni mtu mimi namfahamu.
Yeah.
Yule jamaa ni dansa mwenzangu yupo Dar es Salaam.
Yes.
Tulikutana makumbusho tulikuwa tunafanya.
Yeah.
Unajua ule jamaa mangi sana anataka yani nikiingia mjini Anataka kujua sana baadhi ya vitu vingi nafanyaga huku.
Okay.
Anataka kujua huku ananichukuliaje, huku inakuaje. Sasa mara nyingi sana mimi huwaga siwaambii chochote. Nakuwa nawaambia tu wewe subiri tuone matukio, tuone matukio.
Okay.
Ndio maana sasa hivi mimi naposti sana matukio kama na yale. TikTok wao wanaona, kumbe huyu jamaa huku ndo alivyo hivi mkali. Hivyo hivyo yani.
Ni moja kati ya watu ambao unapata views wengi sana kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Inakulipa saizi au ndo bado haujapata namna?
Mimi niseme mpaka sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kila mtandao wangu unanilipa vizuri.
Okay.
Maana gani sasa hivi kidogo niseme kwamba tulichokivuna kidogo tutakuwa tulichokipanda sasa hivi tunakuwa tunakivuna kidogo kidogo.
Unakivuna, okay. So ishawahi kutokea kwa Afande Piano kwamba umeplani kufanya kitu ambacho haupo serious nacho lakini kikapokelewa kwa ukubwa?
Ishatokea.
Ilikuwa ni tukio gani kama?
Kwanza mimi challenge ambayo nilienda kuifanya ilikuwa ni challenge.
Yeah.
Tuache challenge, tuweke tukio fulani ambalo nilienda, ilikuwa nipo mjini Dar es Salaam. Nikaitwa, walikuwa madansa official wa Baba Levo, walikuwa na perform kule Sinza. Kitambaa cheupe pale ndio perform wewe.
Yeah.
Sasa wakaniita tu, oh, mwanangu njoo tu tazama. Sasa mimi nikaenda kama mtazamaji tu. Nikaenda kutazama wanangu wanaua pale, mimi ni wa kuwapungia tu. Sasa tunajua sisi madansa sehemu tulipo sisi kuna kitu fulani waga kinatuasha tukisikia ule mdundo ule. Sasa ndo mwewe tu nikajiondoa kumbukumbu, nikasema ile stage mbona kama ndogo ile.
Yeah. Kama na wamudu hivi.
Nikajitoa kumbukumbu, wanangu wote akanipokea siku ile ananifahamu.
Yeah.
Si mwanangu onyesha mambo yako. Walivyoniacha stage sasa. Ndio wenyewe wakaniacha wenyewe wakashuka sasa.
Hatari. Yeah.
Ndio nikafanya kitu cha tofauti mpaka sasa hivi zinaita sana.
Simu zinaita.
Maybe kwamba ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu, nilipata mpaka Simba simu kutoka kwenye viongozi wa Simba, timu ya Simba.
Okay.
Sasa nataka mimi nikaperform kwenye shughuli zao.
Wow.
Ni jambo moja ambalo sasa hivi nalisubiri kwa hamu. Unaona?
Sawa. Afande Piano tunaweza tukisema kwamba ni dancer aliyefanikiwa zaidi huku, tutakuwa tupo sahihi.
Kufanikiwa ni hamna mtu. Yaani mtakuwa bado mnanikosea. Unajua mimi sitakaji, yani ukisema kwamba kufanikiwa hapo kidogo kuna vitu fulani utakuwa unaviacha.
Yeah. Yeah. Okay.
Ukisema bado yani useme kidogo hatua. Sasa mbona hatua.
Yeah.
Hapo mimi nitakuwa naelewa kirahisi.
Au tukisema Afande Piano ni dancer ambaye anakubalika sana huku.
Ukisema kidogo kukubalika hapo mimi nitaelewa. Na sio kukubalika tu huko. Afande Piano ni mtu ambaye anakubalika zaidi ya nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Yaani sio nchi moja au tatu, ni zaidi ya 10 nazokubalika.
Yeah. Yeah. Nyingi.
Na wote wananitazama.
Okay. Okay.
Ndio.
By the way, ni pia umefanikiwa kwenda mjini mara kadhaa Dar es Salaam. Ni kitu gani umejifunza cha tofauti ambacho ungekifanya mapema ungekuwa umeenda mbali zaidi?
Kitu ambacho nilikuja kujifunza, yani ni kile ningewekeza sana bidii kwenye mtandao, ningekuwa nipo mbali.
Okay.
Lakini nilikuja kugundua mtandao, chelewa mbona ningeanza toka kitambo hivi mbona ningekuwa nishakuwa doni sasa hivi. Lakini nisema ni vile tu watu tunaelewa kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kwa tunaelewa itatokeaga tu.
Yeah.
Yeah.
Kuna wana wanaamini kwamba huwezi kufanikiwa bila kuroga. Hii imekaaje kwa Afande Piano?
Kila mtu na kile anachokiamini, ila mimi
Yeah, wewe sasa, yani wewe unaamini nini?
naamini mtu anafanikiwa kwa wakati wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kuna wengi wanaroga lakini mafanikio ni sifuri.
Yeah.
Alafu kuna sisi hapa ambao tunafaa tukiamka tu tukiandaa tukio letu na linaenda.
Okay.
Ndio kufanikiwa kwetu, yaani ndio imani yetu inatutuma kwamba tunafanya vitu vikubwa hivyo hivyo.
Tukio kubwa zaidi kwa Afande Piano ni tukio gani?
Tukio kubwa ambalo nishakuliandaa na nikakaa kabisa on trend kila sehemu ni tukio ambalo nilifanya show ya Chaka to Chaka madansa hapa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo ni tukio ambalo haijawahi kutokea hata kwa wasanii wote hapa nyumbani tu kutokea. Maana clip moja tu ambayo niliposti mimi kwa muda wa sasa hivi niseme kwa muda wa wiki 4 ina viewers wengi na karibia 300,000
Yeah. Yes, ipo kwenye 290 na vitu hivi na nimeiona.
90 na vitu. Alafu make sure kwamba ukizunguka kwenye mastudio unakuta ile clip kwenye picha za wiki imetoka kila studio.
Yeah.
Yaani kitu ambacho mimi ilikuwa kama surprise, natembelea studio kutengeneza mega zangu, nakuta wewe mbona kila studio tunakuta ile video yako kwenye picha za wiki. Yaani kila studio, mpaka nikasema kwamba hichi ndio kitu nilikuwa nakihitaji sana mimi.
Yeah, okay.
Alafu kitu kingine kikubwa zaidi ni kile kuona madansa wenzangu matukio yao yanakuwa yanaondoka na kutazamwa sana. Maana madansa hapo kidogo mimi ndio nilikuwa naonekana kwa sababu social media zangu ile platform zangu zote najiwekeza sana kule. Lakini wengine kuonekana ilikuwa ni kipengele.
Yes.
Lakini baadhi ya tukio nilioifanya sasa hivi kila media inahitaji kuposti tukio la dansa. Kwa sababu gani?
Yeah.
Kuona yale matukio yanafuatiliwa.
Ndio kitu ambacho kikubwa nilikuwa nakihitaji sana kitokee.
Ni kuna matukio pia, kuna page imeposti kuanzisha tarehe 18 kuanzisha mashindano ya madansa. Umejipangaje pia, utashiriki au utaenda kusikilizia ofa ya Simba?
Mimi kwanza vya nyumbani ndo naanza kusupport.
Okay.
Kuhusiana na hii shughuli lazima so ombi, maana kwanza mimi mtu anaiwekeza kwa sababu madansa, huyo mtu mimi na appreciate sana, afu nampa discipline. Yaani namheshimu sana kwa nafasi hiyo. Maana hizi ndio nafasi tunazozihitaji. Bila hizo show sisi hapa hatuzungumziki.
Yeah.
Hatuzungumziki kabisa, madansa wote bila show hatuzungumziki. Kama tuisha kwenye hizi sherehe za chaka tuchaka za michiriko hizi. Yaani ni hizo, yani hasa mimi naona unajua kuna kitu kingine inaitwa kama upinzani hivi. Akimuona ule kidogo nakuwa na mshi fulani ya kuangalia hicho kitu kwa umakini.
Okay.
Ndio kitu ambacho waga mimi nakihitaji. Kwa hiyo tarehe 18 tunakutana nao kikao, tunajenga, ni shughuli kubwa ambayo inaandaliwa.
Yeah.
Kozi ni waahidi tu kwamba ni matukio ambayo atakaa sana. Sijasema atakaa sana wapi, ila atakaa sana, yani atakaa sana, atadumu.
Kwa hiyo tutarajie tena unaenda kukalisha wana pale.
Oh, ni kawaida ila kwa unajua sio kila siku ambapo mimi nitakuwa nipo vizuri.
Yeah.
Ila tutegemee sana hilo.
Hivi kama Afande Piano ni dancer namba 1, namba 2 ni nani?
Oh, mimi sijui kwenye hizo namba ndo sijui.
Yeah.
Mara nyingi sana mimi sijibei sana kwa kutafuta au kutofautisha namba na mtu. Mimi sasa hivi ninachokibezi kwanza ni kujitengenezea ukubwa wangu mimi binafsi. Maana unaweza ukataka umpambanie mtu fulani aliyoko kule, yeye asielewe thamani yake ni nini.
Okay. Kuna dancer ambaye yupo nje ya wale watu wako ambaye unaona kabisa huyu jamaa angekuwa ameshafika mbali kama angeambatana na Afande Piano.
Namuona Baba Khaila.
Baba Khaila.
Baba Khaila yule jamaa angekuwa kidogo yupo kwenye usimamizi wangu mimi ninavyojionaga, angekuwa na hatua kubwa sana.
Yeah. Angekuwa ameshaenda mbali.
Angekuwa na hatua kubwa sana kwa sababu we imagine tu dogo wangu mimi ambao nipo naye na ndo mdogo wangu ameanza tu siku hizi hapa, yani siku hizi na alikuwa hajui chochote. Lakini sasa hivi ukisema hesabu watu ambao wana mashabiki naye utakuta anatajwa. Ule dogo mimi namkubali kuliko mtu mwingine, unaona? Na ukija angalia tena mtandaoni dogo ana namba nyingi kuliko hata wengine wasanii hapa nyumbani.
Hivi ngoja kwanza. Kumfundisha mtu kudensi, wewe inakuchukua siku ngapi? Au mchakato mzima kumpokea, kuanza kumfundisha na mengine. Wanafuata process gani hapa ili?
Mimi kumfundisha mtu, mimi naweza nikamfundisha mtu kwa siku moja na akajua, lakini kwanza inatokea na mtu huyo ana bidii gani na amejiandaje kwenye kufundishwa.
Okay. Yeah.
Kama mimi sijui kama niliwahi kufundishwa. Hichi kitu nakuaga nakiongea sana maana nyumbani hawakuwahi kuniruhusu kuhusu dance.
Yes.
Waliwahi tu kuniona tu mara nafanya vya kule vya huko, yani hawaelewi huyu mtu ana dance na kina nani.
Yes. Hivi Afande Piano unaokwepa vipi madada sasa? So unajua akiona mtu anaanza kufanikiwa lazima wasogee sogee. Wewe unawakwepaje hao viumbe?
Hao unajua hao madada hao hawakwepeki.
Okay.
Madada hawakwepeki, ila kuna njia fulani za kuwakwepa. Moja kwanza ni kujitenga nao.
Sawa.
Ukijenga karibu na madada hata kama we ndo anasemaga sijui we ndo Yesu lazima tutajaa.
Yeah, utaingia kwenye mfumo.
Lakini kikubwa wewe ukitaka kujitenga na madada, yani jifanye kama huwajui yani. Yani jifanye kama unaga yani hata namba. Yani wewe wakaushie tu. Yani ukimuona huyo hata usimwangalie nyuma. Yani wewe pita tu zako.
Ndoto kubwa sana kwenye maisha yako, kwenye mafanikio unaendelea kusogea taratibu taratibu, una ndoto ya kuja kuwa nini au kuwa nani mbele ya safari?
Oh, mimi ndoto moja ambayo waga mimi naiomba sana ije itokee kwanza. Oh, mwanzo kweli nilianza kwa maana waga nakumbuka mwanzo nilianza kusema kwamba natakaga sana niwe dansa ambao nitajulikana Tanzania. Tanzania baadhi sasa hivi wananijua wengi. Wananijua na kama wanijui muonekano wangu wanaujua. Unaona, lakini unajikuta kwamba baadhi ya kitu ambacho unakiahidi huku unakuja ukifika unataka tena uahidi vingine. Kwa hiyo ndoto ni nyingi sana.
Yes.
Sitaki kufikia hapo tena mwisho wa siku tena ikaja
Ya ile moja kubwa, yani ile moja kubwa kabisa ile wewe unaona inaweza kuwa ni ipi?
Ndoto moja kubwa kwanza mi napenda sana kupitia kazi yangu nijulikane, yani niwe mkubwa zaidi.
Okay.
Yani niwe mkubwa, Ifikia hatua hata wengine wakija huku wanakuja kwa jina nataka niwe kama Afande Piano. Na imani wengine sana sasa hivi wanakuja hivyo.
Okay.
Lakini hata yeye mkubwa kabisa, yani sio hapa tu. Hata huko sehemu ambazo sisi hatujulikani tunatokea wapi. Watu wasema kwamba nataka kuwa Afande Piano.
Mara nyingi wanasema madansa ni watu ambao hampendi sana kuvaa. Hampendi kupendeza, hampendi kudrip, hivyo. Hii wewe kwako sasa binafsi swala nzima la uvaaji, fashion na kutokea.
Madansa so hakuna mtu ambaye anashinda sijui mimi sipendi kufanya hichi, sipendi kufanya hichi. Hamna, mimi napendaga sana kwanza. Alafu sote tunapendaga sana, lakini nakujaga kuangalia uwezo. Uwezo hatuna. Kama una uwezo wewe kaushia, vaa nini ulizopokea huko store fresh. Lakini kama unazo siku moja moja unatupia, watu wanakuona hivi, watu wanakuona hivi fresh.
Nguo ya bei kubwa sana uliwahi kumiliki, ulichukua kwa bei gani?
Nguo bei kubwa.
Yeah.
Sijui niseme bei gani hapo, mbona sijui mpaka sikumbuki sasa hivi. Nishavaa nguo nyingi ambazo sasa hivi unajua kuna nguo zingine za nikanunua leo, kesho nikaisahau ndani, hiyo ipo.
Okay.
Hiyo ipo, lakini maybe kwamba 100,000 hivi kwa nguo moja ambayo nishakivaa ya bei kubwa.
Yeah. Okay. Huoni kuna shida yoyote labda kuposti sana mazingira ya nyumbani, watu wakahisi labda unaishi kijijini sana?
Hamna, mimi sioni. Labda nilikuwa nafikiria, lakini sionagi yani. Maana kuna matukio mengine naweza nikasema ni ya kuposti ya kunitengenezea heshima, mengine ya kuposti ya kunivunjia heshima. Kivipi sasa? Unajua mimi kuna matukio yangu mengine ambayo naweza nikaposti huku, kule watu wana Afande Piano po producer sana na kijiji chako. Yaani mimi sasa hivi naambia mimi na kijiji changu.
Okay.
Unaona? Yaani na watu wangu wengine wanatakiwa pia ubunge huko kwao. Hivyo yani.
Sawa. Yes. Kati mtu akuambie bana hivi unaenda mjini, sitaki Afande Piano urudi. Na kuwa unaenda na unarudi. We option bora ni ipi?
Kufuata kwanza mazingira kwanza, ni nani kaniambia hivyo kwanza? Unaona ni nani? So mdogo wangu hapo na hela wananiambia kwamba niende mjini nisirudi. Utakuwa unafeli mdogo wangu. Utakuja kuana bure hapo kiniambia. Sababu hapa mimi na imani kuna mengi sana, nikikaa hapa naweza nikapata afu na mimi nikaja niitwe bosi siku moja.
Oh.
Kwa kuangalia kwanza na watu, mtu gani ananiambia kwanza niende afu nisirudi.
Kwa hiyo una ndoto ya kumiliki dance classes siku moja na wewe ukawa na ukumbi wako kwamba wanaofanya madensa wengine wakubwa?
Hiyo kwangu ni jambo la kawaida, lakini sijafikiria.
Okay.
Maana kufuatana kwanza na mazingira hapa nyumbani nikisema niweke dance class, udhamini huo sina. Yaani mimi kitu ambacho kinaniponzaga hapa ni kukosa hela ndugu yangu.
Okay.
Hela na sio kukosa hela tu, ni mazingira ya hapa. Maana ukisema wakusanye watoto hata karibia 10 hapa, kesho kesho kutwa utaambia kwamba wewe unafundisha wezi, unafundisha hivi. Kwa hiyo vitu vingine haviruhusu hapa nyumbani, ndio maana tunakuwa tunakimbia tunaenda kutafuta sehemu fulani.
Ni kitu gani huwezi kukosa ndani ya geto lako hata iweje?
Hata iweje. Hata iweje.
Yeah.
Haenda ni mwangu mimi kwanza sabuni.
Okay. Mbona sabuni?
Sabuni.
Mbona sabuni yani?
Mimi bwana.
Mbona sabuni?
Mimi nimejisikia baada ya kusema sabuni. Ila sabuni ni muhimu kwa upande wangu.
Okay.
Unajua mimi ni mtu ambaye hata nikiwepo hapa naweza nikapigiwa simu njoo ufanye. Na kitambulisho changu ni nguo yangu mimi. Kama ipo tofauti lazima nikimbie mtoni nikaisafisha afu nije nayo.
Ushawahi kumlipa mtu akufulie ile nguo? Au imeombewa kabisa ile na baraka?
Yaani ile mamangu mwenyewe hajawahi kuniruhusu nimpe mtu ni afue.
Okay. Sawa bwana, tumalize story ya kwetu namna hii. Ni utofauti gani kati ya dancers wa mjini na sisi ambao tupo huku tunajitafuta?
Utofauti ni yule kwamba wale wanajali sana. Yaani wale wanaamini sana kupitia dance. Alafu sisi tunaweza kuwa tunaamini lakini hatuamini sana kupitia dance. Maana yangu kusema hivyo ni kwamba sisi hapa tunachukulia dance kama kitu fulani hivi, yani hatukielewi. Unaona maybe kwamba kule wanajiweka sana kwenye dance, muda wa mazoezi ukifika lazima. Yaani kila siku yani unajikuta kwamba yeye yupo kwa sababu ya dance tu.
Okay.
Lakini huku mimi unajikuta dance muda akiwa dance yupo sehemu anajichimbia, anavuta bangi, anakunywa pombe. Dance mara utakuta huko ashakuwa chini na amani mwingine.
Mwingine anajiita bora hata kwa Wachina wana amani, afu unaelewa kwamba mimi nafanya hichi kwa sababu nipo Lakini madensa hatuelewi tu, huko hatuelewi, ndio maana nasemaga ni vigumu sana ni mimi kuendelea nikiwa nafanya pa dance.
Yeah. Ah. Ushawahi kuwaza siku moja na wewe utabadili, utachange vibe ukaenda kuimba labda?
Mimi kuwaza?
Kuwaza kwamba siku moja.
Sijawahi kuwaza. Unajua labda itokee, maana unajua sasa hivi vitu ni vingi sana vinakuja kama plani.
Okay.
Maybe madansa sasa hivi kama mimi natumia YouTube, sitoendelea kila siku kuposti mziki wa yule jamaa. Lazima niwe natengeneza biti zangu. Na biti zangu labda kwa tofauti ya kukimbia zile copyright, nitakiwa niweke kitu fulani ili mradi isadiki kwamba hii ni chini cha kwake.
Yeah.
Hivyo, lakini sio kwa sababu ya mapenzi sijui napenda kuimba.
Kwamba kwa hiyo wewe kuimba sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu na sipendi.
Ah. Hivi kuna mtu unaweza kukubali kusainiwa na mtu yeyote kwamba wewe anakusimamia au peke yako hivyo unatosha?
Kusimamiwa na mtu kwa hapa nyumbani.
Kwamba okay, mimi nakuchukua sasa niwe kama bosi wako, ni kama meneja labda, ili kila unachofanya niwe nakisimamia mimi.
Ni jambo la heri kwanza. Kwangu mimi ni jambo la heri. Maana unajua kupata bosi anayekuja mimi nataka nikusimamie kwa kila kitu. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana sisi madensa kupata hizo nafasi ni kipengele sana. Labda kwa wale wengine mabosi, unajua kuna wengine mabosi wanakuja tu kwa sababu ya kuona huyu mtu ni mtu fulani, nikikaa naye hivi na mimi nitapata kitu fulani. Hivyo yani.
Ah. Swali la mwisho.
Ndio.
Dancers wa nyumbani wanafeli wapi?
Wanafeli madensa nyumbani, wanafeli kwa kutokujielewa. Ndio pakubwa sana wanapofeli wenyewe. Yaani wanashindwa kujielewa wenyewe ni wakina nani. Yaani anaweza kawa dancer, unajua mimi ni dancer lakini sijijui mimi ni dancer kwanza nafanya dance kwa sababu gani? Kutokujielewa. Yaani hapo ndo kidogo nimewapiga kishada.
Ndo wale wanaambiwa naenda kuperform kwa ajili ya Pepsi.
Okay, ipo hiyo. Yeah.
Kwamba ushaitwa kwa ajili ya Pepsi hapa.
Nani mimi? Kaka. Yaani mimi kipengele. Si wapo hapo akina Zedoni hapo akiniita kwenye issue zao wanajua mimi ninapopiga kipengele. Yaani mpaka nipate hivyo najua hapa ishamwaga mpunga mzuri.
Au si? Okay. Yes bana, mimi niseme asante, imekuwa happy sana kuwa na wewe na next time tukikutaka usikose kutokea.
Haina noma, mimi nipo sana.
Yes, bana, unaambiwaje? Pesa haiwezi kumaliza matatizo yote, lakini ukiikosa utaonekana bwege. Hawatupendi lakini wanatumisi. Naitwa Raston 4G, your favorite kaka yenu. Baadaye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.